Of
Bwana ananiambia kuna mtu nimemleta anataka kujinyonga.
God is telling this to the man of God that I brought someone here who wants to take his life on his hand.
Ninaona kamba za mauti.
The man of God sees the ropes of death.
Anasema muda si mrefu atakwenda kujinyonga.
He said, in no time I am going to hang myself.
Na ni mwanamke.
And it's a woman.
Pia yuko kijana.
There is also a young man.
Na unapokanyaga hapa ulimwengu wa roho, mauti ile inaondoka pap. Wamekutarget hivyo.
Because I've targeted that.
Kuna vitu vimeanza kukukaribisha. Unaamua ya nini sasa uhai? Ya nini kuishi? Ya nini?
You're encountering some things that you look at yourself and say, I don't see a reason to live.
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Hata kama umefika mwisho, Mungu anakupenda.
Even if you have reached to the end, Jesus loves you.
Unapofika mwisho, yeye ndio anaanza.
Once you reach to the end, he begins.
Yeye ni mwanzo na tena mwisho.
He's the Alpha and the Omega.
Baba, asante. Ninaona binti ambaye anatumikishwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya ukahaba.
The man of God see a young lady that the enemy is using him for fornication.
Na wametafuta kutokana na hiyo roho, imekuwa ngumu sana.
And you have such a way to be separated from that spirit, it has been very difficult.
Umejitahidi kufunga na kuomba, ndio kwanza hiyo roho kama vile inachemka ndani yako.
You've tried to fast and pray, but as you do that, if that spirit is as if it's boiling in you.
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Maana Mungu anajua hiyo roho ndani yako ikishaondoka, wewe ni mwana wa Mungu. Kuna dada mmoja ambaye anatamani kuolewa.
There is one lady that wished to get married.
Lakini kihali ya kibinadamu ukimwangalia unamuona ni mtu mzuri tu, mtu soft, hana shida. Lakini kwenye ulimwengu wa roho unaona anatumikishwa kama agent. Anatamani ajitoe huko ili aolewe, lakini inakuwa ngumu, nitatokaje? Maana ni kama ana maagano aliyofanyiwa kwenye ulimwengu wao wa roho. Lakini anatamani, asema niolewe jamani. Baba, nawatenga watoto wako na roho ya mauti.
Father, I disconnect your children from the power of death.
Mauti ya kujinyonga iharibike
The death of taking their own life be destroyed.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Baba, nawatenga watoto wako na ukahaba,
Father, I separate your children from fornication.
roho ya ukahaba nayemfuatilia dada huyu, haribika nguvu ya jina la Yesu.
The spirit of fornication that are following on this lady be destroyed by the power of the name of Jesus.
Ninaona watu ambao wamekuchafua hatua zako. Ninaona tope kwenye miguu, tope.
The man of God see mud puddle in your legs.
Yes. Na waliokurushia tope ni watu ambao nao wanajifanya ni wanampenda Mungu.
And the ones throw mud on you, they pretend as if they love God.
Kila wakati umepambana na vitu vigumu sana kwenye ulimwengu wako na hata katika uchumi wako.
Every time you have been facing hardships in your spiritual realm, your financial situation,
Neno la Mungu li hai,
the word of God is alive and is powerful.
tena lina nguvu. Unafunguliwa na kutengwa na hali hiyo.
You'll be set free and be separated from that situation.
Ulichafuliwa ili usipate chochote katika maisha yako.
You are contaminated for not to get anything in your life.
Funguka.
Be delivered.
Kila kifungo walioifungia nafsi yako, waliofungia baraka zako, nasema funguka na baraka zako ziachiliwe kwa nguvu ya jina la Yesu.
Every chain they block you and block your blessings, I command it to be released and to be opened in Jesus' name.
Get out.
Toka.
Chochote walichokanyagishwa na kufungua kwa jina la Yesu.
Everything that you stepped on, I deliver you in Jesus' name.
Eta nani?
Trina.
Wewe ndio uliletwa hapo, ulikuwa umepoza? Ulikuwa utembei?
She was the one that was paralyzed last week.
Sasa unatembea? Hebu tembea tu. Unamkumbuka yule dada aliletwa atembei?
On Wednesday she was here. She couldn't walk properly. She was paralyzed one side, but now she can walk.
Eh? Oh. Si nikwambia ulikuwa huwezi hata kunyanyua mguu.
The man of God prayed on her on Wednesday.
Ulikuwa umepoza pande moja.
She was paralyzed one side, the left side.
Eh? Stroke.
Cool.
Hana tembea, tembea mami, tembea.
Let's see her walking.
Ah.
Oh, glory to God.
Siku ile mlikuwa mko na nani? Mlikuwa na mama? Mama yuko wapi? Ni ajabu, ni kweli. Asante. Mami, huyu ni mtoto wako.
This is your daughter.
Mlisema mmetokea wapi? Mko Njiro.
They're from Jiro.
Alikuja, alikuwa hawezi kutembea, stroke.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Amepoza kwa mkono na mguu.
Eh.
She's paralyzed on one side.
Ndio, yuko kidato cha 4. Ndio.
You go back to school. You'll be very bright at school.
Ushuhuda unaendelea.
Kwa hiyo unathibitisha sasa anatembea.
Anatembea kuanzia Jumatano ulipomwombea, anatembea vizuri.
Nani amefanya hivyo?
Ni Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Jesus did all of this. We glorify.
Utasoma kwa bidii.
Go and study diligently.
Sawa, mama. Baba yake hajawahi kufika, leo amefika.
Ndio.
Baba analia.
The father is in tears.
Kwa nini analia rafiki? Unamshukuru Mungu.